Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi aljawadi alkarim dhil fadli alwasi' wal karami alamim wan ni'ami albaligha wal minani as-sabigha wal ata'i aljasim. Nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu hamdan wa shukran yaliqani bijalalihi wa nanalu bihima ar-ridwana al-amim wa nastansiruhu subhanahu wa huwa ni'mal mawla wa ni'mal mu'in wa nastaghfiruhu jalla wa ala min al-khataya wa huwa khairul ghafirin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi al-ghani al-mughni wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafah al-mawsufu bil judi wal karam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salikina ala manhajihi alqawim salatan wa salaman yataraddadani ila janabihi wa nantafi'u bihima yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah faqad faza almuttaqun wa takhaffafu min adh-dhunubi faqad naja almutakhafifun. Ndugu zangu waja wa Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Hakika wamekwisha fuzu na kufaulu wale watakaomcha Allah. Tupunguze mzigo wa madhambi tuliyoubeba. Hakika watasalimika na adhabu ya Allah wale ambao watakwenda kwa Allah hali ya kuwa wametua, wamepunguza madhambi yao. Waqad qaruba rahilu wa antum ani ta'ati ghafilun. Ndugu zangu, safari ya kwenda kwa Allah imekurubia, lakini bado tumeghafilika kunako twaa ya kumtii Allah. Wanqadatil ajal wa antum anil maasi akifun. Ajali zetu zimekurubia, lakini bado tunaogelea kwenye bahari ya maasi na madhambi. Ibadallah, innal mu'mina alhaq huwa alladhi ya'lam anna almalika alhaqiqiyya lilmal huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, muumini wa kweli ni yule ambaye anajua kwamba mwenye kumiliki vyote vilivyoko mbinguni na ardhini ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiye mmiliki wa vyote vilivyokuwa mbinguni na vyote vilivyokuwa ardhini. Wa huwa alladhi an'ama bihi alaina wa razaqana iyyahu. Ndugu zangu, vyote ambavyo tunavyo sisi binadamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametuneemesha na ndiye ambaye ameturuzuku hivyo ambavyo kila mmoja katika binadamu anavimiliki. Allah ndiye amekuneemesha hayo, Allah ndiye amekupa riziki hiyo. Wa huwa alladhi hayya al-asbaba limtilaki, Allah ndiye amekuandalia wewe sababu wewe kufikia kumiliki hivyo ambavyo leo unavimiliki huku unasema ni vyangu. Allah anasema sababu zote za wewe kumiliki hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuandalia.
Umetoka tumboni mwa mama yako mikono myeupe, wallahi hauna kitu. Leo unamiliki. Allah anakwambia mja wangu, neema zangu hizo, mimi ndiyo nimekuneemesha, mimi ndiyo nimekuruzuku, mimi ndiyo nimekurahisishia sababu wa wewe leo kumiliki vile ambavyo unavyovimiliki. Wayasara turuka kasbi, vile ambavyo mwanadamu unavyo, Allah anasema ni yeye ndiye amekurahisishia njia za kuvichuma hivyo. Allah ndiye amekurahisishia njia ya wewe kuvipata hivyo ambavyo leo unavimiliki. Wabaraka juhudana, Allah ndiye amekubariki katika juhudi zako na yale uliyoyafanya, lilhusuli alaihi, ili uweze kupata hivyo ambavyo leo mwanadamu unavimiliki, unapiga kwenye kifua unasema hivi ni vyangu. Waqad wafaqana lilintifai bi, zaidi ya hapo Allah amekujalia vile unavyovimiliki uweze kunufaika navyo, ule unywe unufaike. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuwezesha hayo. Waja'alahu amanatan fi aidina. Ndugu zangu, zaidi ya yote Allah anasema vile tunavyovimiliki kila mmoja ni amana Allah amekupa, iko mikononi mwake. Vile unavyovimiliki juu ya mgongo wa ardhi, Allah anakuambia ni amana, ameiweka mikononi mwako. Wastakhlafna fi, ni amana vile tunavyovimiliki Allah ametupa tuvisimamie kwa muda, sio vyetu Waislamu. Unavisimamia kwa muda ambao ungali hai, wewe ni msimamizi. Muda wako ukiisha utaviacha hapo, watakuja wengine watavisimamia. Huyu ni Allah Waislamu. Vyote ambavyo mwanadamu unavimiliki, Allah anakukumbusha ni amana, ameiweka mikononi mwako. Allah anakukumbusha wewe ni msimamizi, hivyo vina mwenye navyo, lakini amekuweka uvisimamie kwa muda. Muda ukimalizika utaviacha hapo, unakwenda kwa yule aliyekupa amana kujibu maswali. Qala ta'ala, aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi. Allah anasema muaminini Allah na mtume wake na mtowe katika vile ambavyo Allah alikuwekeni muwe wasimamizi, si vyenu. Nyie ni wasimamizi. Allah anasema toweni miongoni mwa vile alivyokupeni muweze kusimamia. Falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, wale ambao watamwamini Allah miongoni mwenu na wakatoa miongoni mwa vile ambavyo Allah amewaweka wawe wasimamizi, Allah anasema hao wataupata ujira, watayapata malipo yaliyokuwa makubwa. Waqala ta'ala, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal. Waislamu, Allah anasema mna nyinyi, mna nini nyie Waislamu? Mna nini nyie waaminifu? Mbona hamtaki kutoa katika njia za Allah, hali ya kuwa mnajua Allah ndiye mrithi atakayerithi vyote vyenye kuwa mbinguni na ardhini? Mtaondoka, vyote mtaviacha hapa, atakayevirithi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hamtaki kutoa katika njia za Allah? Waislamu, maneno yanatisha. Waislamu, yanatia oga. Ndugu zangu Waislamu, jaala Allahu shukra ala hadhihi ni'am sababu lilmazid. Allah neema zote alizotupa, Allah anasema ukimshukuru ni sababu ya Allah akuzidishie kwenye neema hizo. Akikupa neema ukashukuru, Allah anasema hiyo ni sababu ambayo inapelekea Allah akuzidishie neema yoyote ile aliyoikupa. Ukimshukuru Allah ameahidi kuzidisha. Walilbadhli fi sabilihi wa thiqatihi biwa'dihi fa innahu Yajlibu linafsihi alkhair, yule ambaye atakayetoa katika njia za Allah huku ana uhakika wa yale ambayo Allah amewaahidi wenye kutoa katika njia zake, tayari huyo atakuwa amejiletea, amejipatia kheri zilizokuwa nyingi. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mwenyewe, Allah aliposema wama tunfiqu min khairin fali anfusikum. Allah anasema lolote mtakalolitoa katika njia za kheri, Allah anasema mnazitolea nafsi zenu, amjampa Allah. Chochote mtakachokitoa katika njia za Allah, njia za kheri, Allah anasema fali anfusikum, hizo kheri mnazitendea nafsi zenu. Wama tunfiquna illa btighaa wajhi llah, na hamtoi isipokuwa mnatoa kwa kutafuta razi zake Allah. Wama tunfiqu min khair, na lolote lile Muislamu utakalolitoa katika njia za kheri, yuwafa ilaikum wa antum la tudhlamun. Allah anasema mtakachokitoa chochote katika njia zake Allah atakupeni, atakulipeni, tena hatokudhulumu, hatomdhulumu yoyote chochote. Umetoa, Allah anakuahidi atakulipa hapa duniani kabla ya akhera. Tena Allah hawezi kumdhulumu mja wake chochote. Waqala taala qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru lah. Allah anamwambia Mtume Muhammad, sema kuwaambia ewe Mtume Muhammad, inna rabbi, hakika Allah mola wangu, yabsutu rizqa liman yashau min ibadi. Allah kuna wale anaowafungulia milango ya riziki zake, wale anaowataka miongoni mwa waja wake, wayaqdiru la, na kuna wale ambao Allah anaziwia, anafunga, anapunguza, au anawafungulia, na hawa Allah anapunguza katika riziki zao. Wama anfaqtum min shay, Allah anasema chochote kile Waislamu mtakachokitoa kwa ajili ya Allah, fahuwa yukhlifu, Allah atakilipa, Allah atakulipa. Wa huwa khairu raziqin, na Allah ndiye mbora wa wenye kuruzuku. Ibadallah, laqad ihtamma alquran bisha'ni sadaqati wa fadliha. Ndugu zangu, tuisome Qur'ani. Qur'ani aya nyingi Allah amezungumzia habari za sadaka na ubora wa Muislamu kutoa sadaka. Wama aaddahu Allahu lilmutasaddiqin, na yale ambayo Allah ameandaa kwa ajili ya wale wenye kutoa sadaka. Min alfauzi alazimi fi dunya wal akhirah, Allah amewaandalia wenye kutoa sadaka kwa ajili yake kwamba hawa watafaulu tangu hapa duniani na hata kesho akhera. Waqad waradat fi 17 mawdi'an min alquran. Waislam, Allah amezungumzia sadaka kwenye aya mara 17. Ameitaja sadaka ndani ya Qur'ani mara 17. Wa amma sunna, ama Mtume Muhammadi, faqad tadhafarat an-nusus alwaridat fi lhathi ala sadaqat bi anwa'i. Ama Mtume Muhammadi ni hadithi chungu mzima ambazo amezizungumza zikihimiza ummati Muhammadi kutoa sadaka kwa aina zake zote, aina zote za sadaka. Watarghibi fi a'mali albirri, ni hadithi nyingi za Mtume Muhammad anauhimiza umati wake waweze kuharakia na kushindana katika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Wa bayani al-athari alhamida, Mtume akieleza matokeo mazuri ya wale wenye kutoa kwa ajili ya Allah. Wal makasibil adhima, na machumo na yale yaliyokuwa makubwa ambayo watayachuma watayapata kwa Allah kupitia ibada hiyo. Allati yujniha almutasaddiq, faida ambazo anazozipata yule mwenye kujitolea sadaka. Idha ahsana alqasda wa akhlasa alamala liwajhi llah, pindi tu utatoa kwa ikhlas, kwa nia, kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Allah, Allah anakwambia amekuandalia malipo yaliyokuwa makubwa. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammadi, ma tasaddaqa ahadun bisadaqa, hakuna Muislamu yoyote atakayeitoa sadaka yake min kasbin tayyibi, sadaka ambayo ameichuma katika njia zilizokuwa za halali, wala yakbalu Allahu illa tayyiba. Elewa, Allah hakubali sadaka isipokuwa iliyokuwa nzuri, uliyoichuma, uliyoitafuta katika njia zilizokuwa za halali, njia ambazo Allah anaziridhia. Illa akhadhaha arrahmanu biyadi, sadaka hiyo ikiwa umeitoa katika mali iliyokuwa nzuri, anasema Mtume Muhammadi, Allah anaichukua kwa mkono yake wa kulia, kwa mkono wake wa kuume, wakilta yadaihi yamin, kwamba na mikono yote miwili ya Allah yote ni mikono ya kuume. Walau kanat tamra, hata kama sadaka yako itakuwa ndogo kama tende moja, fatarbu biyadi rahman, kwamba Allah anailea hiyo tende katika mikono yake, hata takuna adhamu min aljabal. Hiyo siku ya Kiyama utaikuta hiyo tende moja imekuwa kubwa zaidi ya mlima. Kama yurabbi ahadukum falwahu au faswilahu, kama vile mmoja wenu anavyolea mifugo yake au wanyama wake wamezaliwa, analea vutoto mpaka unakuwa unamzalia. Hivi ndivyo mfano wa yule mwenye ambaye atakayetoa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tanawat asalibu da'wat ila al-infaq fi sabilillahi fi al-Qur'ani wa sunnati nabawiyya. Ndugu zangu Waislamu, tuisome Qur'an. Allah katika kutulingania na kutuamrisha ibada ya kutoa, Allah ametumia mbinu, manake lugha nyingi. Waislamu, Allah hakuamrisha tu, ametumia lugha tofauti na maneno tofauti na mbinu tofauti. Hizi zote ni kuwaonesha ummati Muhammad ubora wa kutoa. Mtume Muhammad naye hakutoshika, akaeleza kwa lugha tofauti, matamshi tofauti, yote yanahamasisha ummati Muhammad kutoa. Miongoni mwa mbinu au njia alizozitumia Allah kutuamrisha kutoa Waislamu, al-amru bil infaq fi sabilillah. Allah ameanza kuamrisha, amri ni amri, upende usipende. Allah anaamrisha, anasema wa anfiqu fi sabilillah, toweni. Hiyo ni amri, toweni katika njia za Allah. Allah anakwenda anatumia lugha nyingine, rabtul infaq fi sabilillahi bil iman. Allah anaambatanisha kutoa katika njia za Allah. Allah anasema hiyo ni imani. Yule mwenye kutoa huyo ni dalili ya imani kwamba huyo amemwamini Allah. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii ni dalili ya imani. Wale ambao wamemwamini Allah bila kumuona, wakamwamini Mtume Muhammadi, hawakumuona na wanasimamisha swala, na miongoni mwa riziki Allah aliyowapa wanatoa. Hii ni dalili ya imani. Alwa'du lilmutasaddiqi bilkhalaf. Waislamu, katika Allah kutuhamasisha kutoa, Allah anaahidi, anamwahidi yoyote mwenye kutoa Allah atampa badala ya kile alichokitoa. Allah anaahidi ukitoa, hii ni ahadi ya Allah. Allah anakuahidi atakupa badala ya kile ulichokitoa. Waislamu, katika Allah kutuhamasisha kutoa katika njia zake, Allah anatuambia albai. Allah anasema tufanye biashara na Allah. Akwambii toa, Allah anakuambia tufanye biashara. Fanya biashara na Allah. Waislamu, tufanye biashara na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivyo, pamoja na kuwa mali ni zake, amekupa, amekuweka usimamie. Allah anakuambia toa, Ufanye biashara na mwenye mali, ufanye biashara na Allah. Mali ni za Allah, wewe ni mja wa Allah, Allah ndiye ambaye amekupa, lakini Allah anakubembeleza mfanye biashara. Albayu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum. Allah anasema enyi mlioamini, nikuonesheni biashara, biashara ambayo itakuokoeni na adhabu iliyokuwa kali. Biashara hiyo ni nyie muamini Allah na mtume wake, na muipiganie dini ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Waislamu, Allah anatuita kwenye biashara. Allah anatuambia inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah anatangaza biashara, hakika Allah amezinunua kutoka kwa waumini. Allah amezinunua nafsi za waumini na mali zao, vyote Allah amevinunua. Bi anna lahumul janna, wanampa mali na nafsi zao. Allah anawaahidi nitakupeni pepo. Waislamu, tufanye biashara na Allah. Mali ni za Allah. Allah anatuita kwenye biashara. Leo Waislamu hawataki kufanya biashara na Allah, lakini tuko tayari kufanya biashara na watu, tuko tayari kufanya biashara na mashirika, tuko tayari kufanya biashara na mabenki. Allah tunamweka pembeni. Waislamu, Allah anakuambia mali ni zake, utaziacha tu hapa na utakwenda kwenye mahsabu. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatubembeleza katika kutoa. Allah anatuambia basi muelewe kwamba mali ni zangu. Almalu malullah. Allah anasema eleweni mali ni zangu. Waislamu, mali ni zake, amekupa wewe usimamie. Hivyo unaweza kumnyima mwenye kitu chake? Waislamu, tuwe wa kweli, tutumikishe akili. Amekupa chake, akwambie nipe kidogo, umnyime, we ni binadamu. Allah anatuambia mali zote Waislamu mnapanda nazo teremka. Allah anakataa, sio zenu, ni zake. Anasema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni wale wenye kukuombeni katika mali za Allah ambazo alikupeni nyinyi. Ni za Allah, Allah ndiye alikupeni nyinyi, na nyie wapeni wale wenye kukuombeni. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema nyingi. Leo Waislamu tuna mali, Waislamu ni matajiri, lakini Uislamu unadhalilika, Uislamu unaaibika, Waislamu ndio wanaonekana maskini, wako nyuma ya maendeleo ya kila kitu. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anataka tutowe. Waislamu, Allah anajishusha, mfalme ameikupa, Allah anaomba mkopo, billahi alaika. Waislamu, Allah anakuambia mali ni zake na wewe ni msimamizi. Allah anakuambia nikope. Fikiria udhalili wa kiasi gani! Mwenye mali anaomba mkopo. Waislamu, tumwabudu Allah, tunamjua. Waislamu leo hatumjui Allah. Hivi nani Allah anaweza kumwomba mkopo akakataa kumkopa kama wewe unamjua Allah? Waislamu, Allah anatuambia yeye ni Al-Ghaniyu Al-Mughni, yeye ndiye tajiri, anawatajirisha wote, matajiri wote. Tajiri anakuomba mkopo. Waislamu, ambaye amekutajirisha wewe anakwambia nikope. Rabbul Izzati wal Jalal anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Mandha, Allah anasema nani ambaye atamkopa Allah mkopo uliokuwa mzuri? Waislamu, sikia hii lugha. Kukopa ni udhalili, wallahi. Ukiona mtu anakuja kukopa amekiri udhalili. Ndio maana mnaenda kuchukua riba benki, mnadhalilika, mnatangaza vita na Allah, mnaenda kukopa. Sasa Allah anakuomba, nimekupa, nipe. Allah anajishusha, anaonesha sio vyake, basi ni vyako. Aone kama nafsi italainika. Muislamu utafikiria Lakini Waislamu hatupo kwa kuwa hatumjui Allah. Allah anasema nani atamkopa Allah mkopo uliokuwa mzuri, fayudhaifahu, Allah anasema anakupa mara mbili, walahu ajrun karim, na huko akhera anakulipa pepo. Waislamu tumjue Allah. Waislamu, aya hii inamshukia Mtume Muhammad, anawatembelea masahaba zake akiwasomea, man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana, nani ambaye atamkopa Allah mkopo uliokuwa mzuri, fayudhaifahu lahu, Allah atamlipa mara mbili, walahu ajrun karim, zaidi ya hapo ana malipo mengine mazuri. Masahaba wa Mtume Muhammad. Waislamu, anasimama Abu Dahdah, maneno yanamchanganya, anamuuliza ya Rasulallah, inna Allaha yuridu minna qarda, Mtume, Allah anataka deni kwetu Allah. Waislamu tumjue Allah. Hawa ni masahaba wa Mtume Muhammad, anaujua ukubwa wa Allah, anaujua utajiri wa Allah. Sasa anamwona Allah anajidhalilisha kuomba mkopo, anamuuliza Mtume, hivi Allah anataka deni kwetu? Mtume anamwambia naam, naam Abu Dahdah, ndiyo ewe Abu Dahdah, Allah anataka umpe mkopo. Waislamu, nani atamkopa Allah? Nani atamkopa Allah? Ona kwanza huyu mwenye kukuomba ni nani? Abu Dahdah anamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, mimi niko na shamba langu, shamba la tende, ndani ya shamba hilo mna miti 600 ya tende. Ewe Mtume wa Allah, tangu leo ili shamba langu namkopa Allah. Angalia watu waliomwabudu Allah wanamjua. Waislamu leo tunacheza na Allah, tunapiga kelele, hatumjui Allah. Ibada imekuwa mazoea, hatujui tunamwabudu nani. Masahaba wa Mtume Muhammad walimjua Allah, anatetemeka, mfalme ananiomba mkopo. Waislamu, acheni kuwaibisha Uislamu, hii ni dini ya Allah. Abu Dahdah anamwambia Mtume, niko na shamba langu, unalielewa? Mtume alikuwa anaingia kwa hilo shamba, anakunywa maji ndani ya shamba hilo. Anamwambia, tangu leo ya Rasulallah, ili shamba langu nimemkopa Allah, liweke hilo shamba lifanye kazi ya Allah. Anamwambia ya Rasulallah, ndani ya shamba hilo anaishi mke wangu Ummu Dahdah na watoto wake, lakini hilo shamba nimempa Allah. Tayari Abu Dahdah anakwenda kule kwenye shamba, angali njiani anapiga kelele, ya Umma Dahdah, anamwita mke wake, ewe mama Dahdah, toa vyako ndani ya hilo shamba, toa vyako na watoto wako, shamba hilo nimesha mkopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, angalia hawa masahaba wa Mtume Muhammad. Mama anasemaje? Anamwambia ya Aba Dahdah, rabiha baiuka, rabiha baiuka. Anamwambia mme wangu Aba Dahdah, biashara yako imefaidika, biashara yako imefaidika. Muislamu, fanya kama ni unaenda kumwambia mke wako, fanya unaenda kumwambia mke wako, hii nyumba nimempa Allah, utaishia kwenapo. Njoo Mungu wa dunia huyo, mme wangu kichaa, anauza nyumba hajanambia. Hamumjui Allah we na mke wako, amjui mnamuuzia nani? Abu Dahdah anamwambia mke wangu, toa vyako, toa watoto. Mke anamwambia mme wangu, biashara imefaidika. Hawa ndio maswahaba wa Mtume Muhammadi. Waislamu, tumjue Allah. Hatuwezi kumwabudu Allah kama hatujamjua, hatutamuokopa, hatutamheshimu. Ndio maana tuna Uislamu unapiga kelele. Wewe ukiona umeleta 10,000 unaona Allah nimemtajirisha. Pumbavu we. Allah amekupa wewe, unampa 10,000, unaenda kumwomba Allah mamilioni, unainua mikono. Una akili we? Uko mwadilifu we? Allah anakuomba unampa 10,000, unaona hapa nimemaliza. We ukienda kule unainua Allah nataka mamilioni. Waislamu tuwe wa kweli. Hii yote ni dalili kwamba hatujamjua Rabbul Izzati wal Jalal, hatujamjua tunamwabudu nani. Haya yote tunafanya ni mazoea tu, lakini tunayomfanyia hatumjui. Laiti tungelimjua tungelifanya kama walivyofanya masahaba wa Mtume Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin Wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Hakika kufaulu kwetu kunaambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, namalizia Allah katika kutuhimiza kutoa ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani bado yale aliyoyasema Mtume Muhammad katika kuhimiza ummati Muhammad kutoa katika njia za Allah, njia za kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anakemea dhammu shuhu wal bukhlu bisadaqa. Allah anawakemea wale mabakhili wenye kufanya ubakhili hata katika kutoa sadaka hawatoi. Allah anawakemea hao na anazungumza maneno yaliyokuwa wakali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ha antum ulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Allah anasema ha antum ulai tud'auna litunfiqu fi, Allah anasema nyie hawa Waislamu ndiye wale ambao mnaitwa muweze kutoa katika njia za Allah. Faminkum man yabkhal, miongoni mwenu kuna wale ambao wanafanya ubakhili. Wallahi wanavyo, lakini wanafanya ubakhili. Allah anasema waman yabkhal fa innama yabkhal an nafsi, mwenye kufanya ubakhili, elewa ubakhili wako unaofanyia nafsi yako, kesho utakutana na mwenye mali. Ubakhili wako unaifanyia nafsi yako. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara. Allah anasema hata kama amejidhalilisha kusema mumkope, Allah anasema ni tajiri na nyote ni mafakiri mbele ya Allah. Mkatae kutoa, mtoe. Allah anasema ni tajiri, hajashindwa kufanya kazi zake. Hapana, mkatae kutoa, dini ya Allah itakwenda. Mkatae kutoa, Uislamu utakwenda, kazi za Allah zitafanyika. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, Allah ndiye tajiri, nyote Allah anasema ni mafakiri. Wa in tatawallau, Allah anasema ikiwa mtakataa kutoa, wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum, mkikataa kutoa kwa ajili ya Allah, Allah anawaahidi atawabadilisha, atawaleta watu wengine sio kama nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, mkikataa kutoa Allah atakutoweni, atakutoweni kwenye hii ardhi na ataleta watu wengine ambao hawatakuwa kama nyinyi, wao watajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu wasallimu ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallama biamrin min rabbikum. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabatihi alkiram wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din. Allahumma qatilul kafarata wal mulhidina ya rabbal alamin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma rabbana khudhhum akhdha azizin muqtadir innaka ala dhalika qadir. Allahumma rabbana la tuhlikuna bidhunubina wala bima fa'ala adh-dhalimuna minna wala bima fa'ala al-munafiquna minna wala bima fa'ala al-mujrimuna minna. Allahumma rabbana ighfir lana warhamna wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.